Praise God, praise God once more. This is Gospel Flavour. Welcome and welcome back. If you are new here, kindly subscribe to the channel. Asante kwa wale wenye wamekuwa wakishare our videos na kurai watu wa subscribe kwa hii channel. Actually, you are doing a good job because you are making the community to grow. Pia ningependa kushukuru wale ambao wamekuwa wakituwatch na wamesubscribe na pia wamekuwa wakicomment. You guys, you are amazing. Mnatupatia ule moyo wa kutaka kuendelea kufanya hii kazi because it's not easy. Bwana asifiwe. It's not easy. So today's episode, it's an LET episode by the way. Sorry kwa kusahau kuintroduce hiyo, where we learn, encounter and transform. And in this episode we will speak about the communication, mazungumzo. I had already done the video but the file zili corrupt. Actually nilikuja kunotice wakati tulikuwa tunafanya premiere ya hiyo video, kuna place ilifika video ikaanza kuonyesha mistari mistari za green, red na blue. Kuna place fulani tena iko inakaa kama grayish grayish hivi, so I decided why not, eh? Wacha nifanye tena angalau maybe saizi Mungu atashusha ufunuo mpya tofauti na ile aliyoshusha ule wakati ule, si ndio? So episode yetu ya leo tutazungumzia kuhusu communication. The Bible as center of communication between God and people, si ndio? Kwa muda mwingi ama ulipokuwa unakuwa, ulikuja ukafundishwa ama ukajua kwamba yeah, nilikuwa naweka nani because some people might call me in the middle of the shoot na itakuwa si poa because itani distract, ndio? So tumekuwa tukifunzwa kwamba the Bible is ni kitabu cha dini, it's a religious book, but kusema ukweli viko vitabu vya dini, lakini Biblia sio kitabu cha dini. Biblia ni kitabu cha Mungu ambacho kinatusemesha sheria zake ama kinatupatia maelekezo yake. Bwana asifiwe. So God speaks to his people in different ways. He is consistent in nature but contextual in communication. Tukisoma 2 Timothy 3:16 to 17 inasema, "All scriptures are given by inspirational of God and is profitable for doctrine, reproof, correction and instruction in righteousness." Bwana asifiwe. Kumekuwa na confusion, kumekuwa na contradiction katika kanisa siku hizi, watu wakimisunderstand the scriptures. Watu wamekuwa wakisoma neno lakini hawalielewi vile ambavyo Mungu alikuwa ana intend walielewe. Wao walilichukulia kulingana na akili zao, kulingana na fikra zao, but God maybe alikuwa na hii message with a different revelation, ama ilikuwa inafaa isaidie mtu fulani specifically. Bwana asifiwe. But because wanadamu tumekuwa tukienda kimwili sana, we intend to get out of the path yenye God alikuwa ametupangia. Bwana asifiwe. While reading a Bible verse, ask yourself who is speaking, who is it referring to, because scriptures have different audiences. Bwana asifiwe. Ukisoma Romans 15 verse 4 inasema these things were written for our learning, so that the Bible was written for us, not to us. Biblia liliandikwa kwa ajili yetu, sio kwetu sisi. Unajua, something that is written to you is like a text or a message. The way The way master speaks to his servant is not the same way as father speaks to his son. But kusipokuwa na ile relationship mzuri, there is a way that this father can speak to his son the same way yenye anakuaga akiongea na his servant, si ndio? So you must build that ile relationship yenye God atakuchukulia wewe kama mwanawe, eh? Hata akija akizungumza nawe anazungumza nawe kama mwanawe, sio kama a servant, sio kama mtumwa. Bwana asifiwe. And how will this be possible? The Bible speaks to individual, families, nations, priests, kings, prophets and the church. And if you ignore this concept zenye naenda kuzisoma hapa, you will be doing these things ambazo God, mmekuwa mkipressure God with things ambazo hahusiki kabisa. If you don't get to know who is the Bible referring to, who is the Bible speaking to, you will be climbing promises that God did not promise. Utabeba mizigo ambayo tayari Kristo alishaitua pale msalabani, na utaishi chini ya sheria ambazo Mungu hakukuweka kwazo. You will be living under laws that God has have never or has never wished to place you under. Mnafaa muelewe hii Bwana. Bwana asifiwe. Mnafaa muelewe hii. Israel was God's covenant nation under the law of Moses. So all scriptures pointing about the law, sacrifices, circumcision, dietary laws, Sabbath and festival are meant for Israelites. Bwana asifiwe. National blessings and curses, the promised lands of Canaan ilikuwa specifically for the Jewish. Bwana asifiwe. Hiyo si jambo la kwako wewe. Ukitaka uelewe hii utaenda kusoma Deuteronomy 28:1 to 2, Exodus 31:16 to 7, Romans 9 to 4. Bwana asifiwe. The scriptures are truly inspired by Holy Spirit, but they are not direct commands to the church. It was meant for Israelites. Kama ile ya kutunza Sabato ni sheria ambayo iliwekwa kwa ajili ya Wanaisraeli, lakini bado inatumika katika kanisa saizi. Bwana asifiwe. To the church today that we must observe the Sabbath and keep it holy. I'll come and kupatia sababu kwa nini that was for the Israelites, lakini bado ina apply kwa the church. Bwana asifiwe. When Christ came, he came to establish a new covenant. Unajua watu wale wa zamani walivyokuwa wanaishi sio walivyoishi wakati Yesu alikuja. Bwana asifiwe. Sheria zilizokuwa zinatumika wakati ule Israel ikiongozwa na unaitwaje wale judges, sio yale maisha walioishi wakati Israeli inaongozwa na wafalme, na tena bado sio maisha yale walioishi wakati Romans walikuwa wameitawala Israel. Mnafaa muelewe hapo, not the same, different lives. So kulikuwa na different times, kulikuwa na laws zenye zina govern how you supposed to live within that slots of times. Bwana asifiwe. Yes, Hebrews 8:6 inasema we were saved by grace, not laws. The spirit replaces external rules, the relationship replaces ritual. Utasoma Ephesians 2:14 to 5. Ujumbe ulio hapo kwenye Ephesians 2:14-5 ni ujumbe wa kanisa na kwa muumini yoyote. Bwana asifiwe, to every believer. Some verses are personal, situational, instructional but not universal. Baadhi ya vifungu viko personal kulingana na situation uliyopo ndani na iko na maamuzi yake ama iko na maelekezo yake, lakini it's not universal.
It doesn't apply to everybody. Utasoma Matthew 19:21, kuna ule jamaa mwenye alikuja akamuuliza Yesu kwamba "Master, good master, nikitaka niuone ufalme wa mbinguni nafaa nifanye nini?" Yesu akamwambia, "Nenda ukauze vitu vyako vyote na ubebe msalaba unifuate." Hilo neno kwa wakati huu hata wewe mwenyewe huwezi. Eh? You have worked so much kufika mahali ulipo, alafu mtu from nowhere, a pastor from nowhere akuja kwambia kwamba uza vitu vyako uje utumikie kanisa, ama acha kazi zako uje utumikie kanisa. Of course hiyo haita make sense kwako, si ndio? So huu ujumbe ulikuwa specifically for this guy na ilikuwa instructional kwake kwamba akitaka urithi ufalme wa Mungu lazima afanye jambo fulani. Hata Ibrahim pia ndo Mungu amtumie amweke awe baba wa mataifa. Kuna instruction fulani God alimpatia, alimwambia kwamba itabidi uiache familia, uiache culture yako, uache nchi yako, utoke hapa uende mahali nitakapo kudirect mimi, ndio tuende tuweze kutembea pamoja, tuweze kuongea pamoja. In today's world that is like kusema utoke Nairobi, uache kazi yako, uache kila kitu yenye umekuwa ukifanya, you go Turkana, umeelewa? Uende Turkana sasa, uende uanzishe a new life, of which it is not possible. Si rahisi, hata kama ndio inawezekana, lakini wewe kutengeneza ama kuweka hiyo inaitwaje, kuweka hiyo decision si rahisi, si ndio? Kuweka hiyo decision si rahisi. So sometimes kuna verses tunafaa tusome na tuombe guidance kutoka kwa God vile tunafaa tuzi approach. Tusiende tu kwa sababu imesomwa ama kwa sababu pastor amesema. Bwana asifiwe. And on the previous shoot nilisema kwamba tusisikize kila neno ama kila verse ambayo pastor anahubiri ama kila revelation ambayo pastor anapeana. Sometimes we need to test the spirit na tujue kwamba je, hichi anachokihubiri huyu mtumishi kimetoka kwa Mungu? Na kama kimetoka kwa Mungu, je, ni ujumbe wangu ama ni ujumbe wa mtu fulani? Hii message inanilenga mimi ama ni ya mtu fulani ama ni ya kanisa ama ni ya the country? Bwana asifiwe. Tunafaa tukue rightly dividing the scriptures ndo tuweze kuelewa, because utaenda kupromise, utaenda kuambia God akupatie kitu fulani na yeye haja promise, kama Abraham alivyopromisiwa kwamba atapatiwa uzao, uzao wake utakuwa mwingi kama nyota za angani na kama mchanga wa bahari. Wewe nawe uende pale uende uambie God akufanyie the same. It is not possible, not until you enter into that context. Bwana asifiwe. You enter into that context, yani uelewe ni kwa nini Mungu alimwambia Abraham afanye hivi, ama ni kwa nini Mungu ilifikia wakati mpaka akambariki. Kuna jambo gani hapa nyuma alifanya ndo huyu Mungu akampromise, akaamua kumpromise huyu. Same same thing to Hannah. Eh? Hannah ndo abarikiwe huyo mtoto, kuna jambo alifanya. She went through prayers, intense prayers, really serious prayers. So God hakupatiangi vitu bure. Hiyo ni uongo guys. Free. Ah, hakunanga kitu ya free kwa God. Lazima uifanyie kazi. Bwana asifiwe. Even this grace hii yenye mnasemaga neema tumepewa bure. No, neema hatujapewa bure. It had to take the Son of God apigwe mijeledi pale msalabani, eh? It had to take the Son of God adharauliwe, avuliwe nguo. Unajua nyinyi mnapoangalia zile sinema mkiona Yesu amevuliwa nguo, kuna kakitu fulani hapa nikanakaa kama kapampers, mnadhani hivyo ndo ilikuwa. No, alikuwa stripped off. Yani unaona uchi wa mnyama, hivyo ndo Yesu alikuwa. Achana na ile movie. Ile movie ni kwa sababu tu ya kulinda maadili fulani, ndio maana hawakuweza kucopy exactly. Kuna vitu fulani waliacha acha, lakini unaona Yesu in real life alitolewa nguo zote kabisa. Yaani wewe sasa vile uko hivi pale Nairobi CBD kuwekwe msalaba, alafu utolewe nguo zote, au baki hata na sidiria, au baki hata na boxer hivyo hivyo, na unapigwa hivi, unawekwa hivi, unakaa hivi mpaka ukufie hapo. So it It had to take Jesus apitie hayo mateso yote, apitie hizo kejeli zote, hayo maumivu yote, ndo wewe upate kuenjoy the riches of God through that grace. So nothing in the kingdom is free. Hiyo unafaa ujue, hakuna kitu cha bure katika kingdom. Ukiwa wewe ukikipata bure, unajua unakitaka bure, unakitaga cha bure kwa sababu mtu mwingine amelipia gharama. Kwa mfano kanisani ama kwa mfano kwa ofisi. Wanasema twende church tukatumie wifi ya bure, ama twende mahali fulani tukapande gari la bure. Si bure, kuna mtu amelipia gharama ndo wewe ukipata hicho kitu bure. Hiyo wifi kuna mtu analipia, ni vile hawezi akaja akawatangazia. Kuna mtu analipia, kuna mtu anagharamika. Hilo kanisa kuna mtu anagharamika kulipa rent, ni vile hawezi kuja kutangaza. So hakuna kitu cha bure katika ufalme wa Mungu. Kila kitu kina gharama. Umeelewa? So hata ministry yako ndo ipande viwango, lazima ugharamike. Hata huduma yako ndo ipande viwango, lazima ugharamike. Ndo ile neema iongezeke, lazima ugharamike. Bwana asifiwe. Lazima ugharamike. Hii message nataka uipate clear. Pastor wako atakwambia neema tumepewa bure, wokovu tumepewa bure. Ndiyo, wokovu tumepewa bure, lakini it is expensive to maintain. Mimi naitaga a free expensive gift. Ni kama mtu aje akupatie saizi Lamborghini la bure, chukua hiyo, utafurahi, si ndio? Lakini baada ya muda ndo utakuja ujue gharama yake, kwa sababu kwa siku ukitumia kama mafuta ya milioni 3 ndo utakuja ujue kweli hichi cha bure hichi kweli kina gharama, kwa sababu gharama ile ambayo yule ameitumia kununulia, wewe unaexpectiwa ulipe maradufu ya hiyo in the course of using it. Bwana asifiwe. Kama tuseme hiyo Lamborghini ni milioni 100, na wewe ndo uitumie, lazima uweke mafuta kama ya 600,000 ama 700,000. Sasa piga mahesabu kwa wiki, kwa mwezi, kwa miaka utatumia hela ngapi? So guys, hakuna kitu cha bure. Hiyo mnafaa muelewe, na hiyo message stick hapa kwamba kingdom matters, lazima ulipie price. Bwana asifiwe. Why is this message so important to believers? This message is important because if we don't rightly divide scriptures well, we will be mixing grace with laws. We will be mixing grace with law. We will live in guilty, and faith will become works, and relationship yetu na God, it will become religions ama religion. Bwana asifiwe. Yaani wewe utakuwa unaendaga kanisa tu kwa sababu ni kuenda, lakini behind wewe, yani beyond wewe kuenda kanisa hakuna kitu. Utakuwa unaimba pale mbele kama praise and worship, lakini beyond hiyo kuimba hakuna sababu nyingine ambayo inaweza kufanya wewe ukae kanisani. Utakuwa unacheza guitar, utakuwa unacheza keyboard, utakuwa unacheza drum, lakini beyond hiyo kucheza, wewe relationship yako wewe na God hakuna. Bwana asifiwe. So we must rightly divide the word. Utasoma 2 Timothy 2:15 inaongea kuhusu hiyo rightly division. Right division of the word is not separation, it is proper understanding. Kukagua maandiko sio kwamba ni kuyaseparate ama kuyapinga ama kuyakataa, ni kwa minajili ya kuelewa kwamba hii message inasema nini, huu ujumbe unamaanisha nini. Bwana asifiwe. And hapa ndo watu wengi huwa hawaelewi. Mtu anapokuja kuhubiria jambo ama anapokuja kukwambia jambo, usiwe mwepesi wa kumhukumu ama mwepesi wa kumjudge. Sometimes kaa chini ufikirie, okay, huyu mtumishi anajaribu kusema nini? Mtu akikwambia kwamba brother, Mungu anauliza ujitume, ujitoe. Uliza God, okay, mimi kulingana na mimi naona nimejitoa enough, nimejitoa sana, yani zaidi tu ya kujitoa, lakini wewe unatumana kwamba mimi sijajitoa. What should I do? Mtumishi wa Mungu akikupatia ujumbe fulani ama Akikupatia message fulani kuhusu ministry yako, wewe usimuulize yeye, nenda ukamuulize Mungu. Ujumbe ukitoka umetolewa na nabii, umetolewa na nani, kwamba fulani na fulani, you need to do this this, usimuulize huyo mtu kwa sababu huyo mtu atakudanganya. Aliyepeana huo ujumbe ni Mungu. Kwa hivyo nenda kwake kamuulize Mungu, okay, yule nabii amesema hivi na hivi, nitabarikiwa, nitafanya nini? Je, ni kweli ni sauti yako ama ni mambo yake? Kwa sababu siku hizi dunia bana na mambo yake. Kuna watu ambao wanakuja wanatupatia jumbe ambazo hazijatoka kwa Mungu, ni jumbe ambazo ni za kwao wao. Wamefikiria, wamekaa tu hivi wakafikiria, hapa jamaa nikiwapiga na hichi kitu niwapige ribobozai rimakantaraba, si wataanza kuniamini. Anakuja sasa anakutwanga nacho, wewe nawe bila kufikiria unaamini. Unaanza kwenda kumuuliza Mungu, kumuitisha Mungu sasa. You demand instead of asking God, okay, hichi nilichoambiwa, nilichotabiriwa ni kweli ama ni stories za jaba? So you must rightly divide the word of God. Bwana asifiwe. So how should we read this Bible vizuri, correctly? Kitu ya kwanza, jiulize kwamba nani anazungumza katika hichi kifungu ama katika hichi kitabu? Je, ni Yesu? Ni Mungu? Ni Musa? Ama ni Paulo? Ama ni Petero? Ama ni Yusufu? Jiulize ni nani anazungumza katika hii text. Then ukishapata hilo jibu, now you uta prepare your mind how to receive hiyo message, si ndio? Kitu cha pili, uliza who is being addressed. Hichi kifungu kinavyozungumza hivi kinamuaddress nani? Kinani address mimi? Kina address wanafunzi wa Yesu? Ama kina address kanisa? Ama ina address specific person? Message inaweza ikaja kwamba kuna ukawaida, na wewe tayari unalichukua kwamba message ilikuja kwamba niko na ukawaida, Baba, katika jina la Yesu navunja ukawaida. Kumbe that message is not for you, it's for the church. So ndio kweli utakuwa unaomba, lakini it is not effective. Ni kama unapoteza tu muda wako. Lakini ukijua the concept of this message na uelewe kwamba hapa Mungu alisema ukawaida, hivi huu ukawaida ni wa kwangu mimi, ni wa familia yangu, ni wa huduma yangu, ama ni wa kanisa zima, ama ni wa taifa, ama ni wa the continent, ama ni ya the whole world. Then ukishaelewa hivyo, hata ukienda kuomba unapata hiyo breakthrough. Bwana sifiwe. Kitu cha tatu ni which covenant is this under? Je, haya mazungumzo ambayo Mungu anapeana kwangu mimi yako chini ya covenant ni mkataba ama ni nini? Agano. Yeah, liko chini ya agano gani? Agano la kale ama agano jipya? Bwana sifiwe. And ask, what does the scripture reveal about God's character and his ways? Je, hichi kifungu kinavyozungumza hivi kinamzungumzia vipi ama kinamuonyesha vipi Mungu katika karakta yake na njia zake? Na pia unafaa ujue kwamba katika kila kifungu Jesus is the final lens. Utasoma Luke 24:27. Nikisema Jesus is the final lens, inamaanisha kwamba every scripture must point to Christ, must find fulfillment in Christ, and must be interpreted through Christ. Kila andiko lazima limzungumzie Yesu. Tena lazima litafute ukamilifu wake ndani ya Yesu, na tena lazima lipate tafsiri yake kupitia Yesu. I hope umeelewa hapo. If not that, then huo ujumbe ni ujumbe ambao haujatoka kwa Mungu, haujatoka kwa Yesu. Bwana sifiwe. Utasoma Colossians 2:16 verse 17. 2:16 to 17. All scriptures are inspired by the Holy Spirit, but not all are addressing the same audience. The context protects the truth, and Christ is the center of it all. Grace is our covenant, and we are not discarding the Old Testament, but we want to understand the Old Testament through Christ. Bwana asifiwe. Sisemi kwamba chochote kilichozungumziwa wakati wa Musa, wakati wa Old Testament, sasa sisi tunakipinga. Haa. Kuna kanisa fulani huwa wakienda wanatoa viatu hapo nje, wanaviacha hapo nje, wanaingia kanisani kuabudu. Does that have effect? No. Kwa sababu gani? Wao wanaamini kwamba kile kifungu cha Musa alipoambiwa kwamba mahali hapa ni patakatifu, sasa vua viatu. Wao wanavua hivi viatu nani vinaitwaje, vicrocs, vieboyebo, vislippers, vichampali hivyo, vibuti. No. Hata uvue, hata acha kuvua mlangoni, hata uvulie kwenye geti, uingie kanisani ukiwa hauna viatu. Tena kama moyo wako ni mchafu, hautapata manifestation na God, hautapata encounter na God. Ile concept ukielewa through Christ kwamba hapa Mungu alimaanisha nini, kwamba moyo wetu uwe safi, nia yetu iwe safi. Hicho ndo kiatu, kwamba moyo wetu uwe safi na nia yetu iwe safi. Hata yeye anapokuja kutuministia kukuwe na effect. Hata yeye anapokuja kuingia ndani yetu kututumia kukuwe na effect. Hicho ndo kiatu Yesu alichowamaanisha. So that's what I mean, kwamba sikatai chochote kilichozungumziwa kwenye Old Testament, lakini nasema kile kilichozungumziwa kule kinaweza kikakusaidia. Sheria iliyotolewa kule inaweza ikakusaidia kama utaitumia ama utaiapply rightly. Kuna kanisa ambazo zinaamini kwamba wanawake hawafai kusimama mbele ya madhabahu wahubiri, ama wanawake hawafai kuwa mapasta, na wanaenda hivyo na wameamini hivyo kwa miaka yote ambayo wamekuwepo hapa duniani. Lakini hiyo sheria haimaanishi hivyo, inamaanisha vitu vingine. Lakini ndo uelewe hicho kinachomaanisha in real sense, lazima uwe na ufunuo kutoka kwa Holy Spirit, ufunuo kutoka kwa Yesu. Na watu wengi hawataki hiyo, wanataka wao walichofikiria ama walichodhamiria kiwe hicho ni final. Yani mambo yao wao hayapingwi. Bwana asifiwe. Mi nadhani nishaeleweka. I think watu wamenielewa. So tuko na hii merchandise yetu hapa ya t-shirt. Guess naweza nani kidogo muone. Yeah. Gospel Flavour inasema the real truth. So hii unaweza ipata anywhere you are, mahali popote unapoitaka. You just make a call ama una to text via our email gospelflavor@762gmail.com, si ndio? gospelflavor762@gmail.com, ama kwa WhatsApp yetu, namba iko hapo kwa description, na tunakuletea. This is a way of supporting our ministry. Tunataka tufike mbali, tunataka tufanye vitu vikubwa. Bwana asifiwe. From this to a live show, a live recording, to a concert, to yani tunakuja tu tunaweka event, tunapatana kama wana Gospel Flavour, tuna share what we have been learning through all these years, si ndio? So hiyo haiwezekani bila pesa, na support yenu ndio inaweza ikatufanya sisi tukafika hivyo viwango. We are a growing ministry. Kama Minister Dexter alivyosema on her previous video last week kwamba sisi tunakuwa, na kama tunakuwa basi hatuwezi kuwa bila mtoto, hawezi kuwa bila chakula, bila maangalizi ya mzazi, si ndio? So tushikane mikono guys, na mtu support. Hii t-shirt shilingi 800 tu. Najua ziko t-shirt za 50, ziko za 30, lakini kwa wema wa jina la Mungu supportini tu, just ingia pale tu text pale ama utuandikie hapo kwa email, then we will respond. Pia mtuombee, tunataka kufungua ka website ambako sasa itakuwa At least mtakuwa mnaingia pale mna order, itakuwa rahisi pia. So msiache kutuombea, keep on praying for us, na Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. I've been your host Minister Joshua and this is Gospel Flavour. Kipindi kikiwa ni LET, where we learn, encounter and transform, na tunashukuru Mungu. I've seen comment zenu pale mkilalamika sana, nasema Joshua, kutoka uanze kuhubiri siku hizi hata umetuacha, you don't post singing video anymore. Nimekuwa na challenge kidogo. Our sound card got spoiled, so I'm in the process of getting a new one, na tukipata nitakuja kuambia, you will just see. We, tukipata tu hiyo sound card, God akiileta tu hivi, you guys mtatuchoka bana. Yani itakuwa ni back to back, mnapata LET, mnapata Gospel Gazette, mnapata Sound of Worship, ka singing video kamoja hivyo, yani itakuwa tu zinapishana tu mpaka mtuchoke, mpaka mseme, "Hey, you guys, you are overdoing." But kwa sahii itabidi tu mtuvumilie na hutu tu episode tudogo tudogo hapa na pale, kwa sababu we need to keep the channel active, ndo pia algorithm isione tumekula kona, si ndio? So nyinyi endeleeni kutusupport, endeleeni kushare the videos, endeleeni kucomment, si ndio? Na Mungu wa mbinguni atazidi kupewa sifa, si ndio? Let us meet on the next video, na Mungu wa mbinguni si awabariki. Tunawapenda sana. We love you guys so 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 much that we can't explain. So stay safe, kuwa vigilant huko nje. Kama last week kulikuwa na maandamano ni nini, but I hope bado mko sawa, si ndio? Sitaki tena nisikie mambo ingine ati oh, one of us ame to left ama nini nini, haitakuwa poa. We want all of us to see, tushuhudie mema na yale mazuri ambayo Mungu ametupangia hapo mbeleni, si ndio? So wewe shikilia imani, tunza imani, linda imani, si ndio? Na umtazamie tu huyu Yesu, kwa sababu kwake ndo kuna uzima, kwake ndo kuna amani, eh? Kwake ndo kuna promotion, kwake ndo kuna kazi, eh? Kwake kuna hiyo ndoa yenye unatamani, kwake kuna kazi hiyo ambayo unaitamani wewe. So just build your focus on him, mwangalie yeye tu, kwa sababu yeye ameinuliwa pale pale jangwani. So macho yako yasitoke hapo kwake, si ndio? Just put hata usisikize jirani, usisikize nini nini na sense mingi mingi, just focus on his word, just focus on his voice. Sikiza anasema nini, anataka nini, and the Lord God will lead you rightly, si ndio? Thank you so much. God bless you. Shalom, shalom, shalom.